Wenyewe wanakuambia ukikaa na uwaridi lazima unukie, na mimi leo bwana nimeamua kufungua show yangu nikiwa na mwanadada mrembo mzuri, sijui umeelewa eh? Kuna vitu ambavyo mtu anatakiwa kukaa navyo pembeni, alafu vikawa ni kama spices hivi, unanielewa eh? Vinanogesha kipindi. So leo mimi niko na Sarafina na tutapiga story mbili tatu, especially kuhusiana na maisha yake ya fashion. Sijui umeelewa namna ambavyo anavaa, ni vitu gani ambavyo anavizingatia yeye ili kuhakikisha siku zote anakuwa on point, yani anakuwa pisikali na hana mistakes ndogo ndogo when it comes katika fashion. Unataka kuyajua yote hayo, dongonoya kaa na mimi ili uweze kuenjoy mambo mengi mazuri kutoka kwenye FashionFact. Sarafina, umekuja kwenye game lakini wenyewe wanakuambia haujaja kinyonge, haujaja kichovu, yani umekuja na full of energy. Before hujaingia rasmi kwenye game kama ambavyo sasa hivi umeingia, ni nani ambaye ulikuwa unamwangalia unasema mimi bwana nikiingia kwenye game nitakuwa navaa nafanya hivi kama mtu fulani?
My fashion inspiration always imekuwa ni, I've always been looking at Rihanna, Vanessa Mdee. Yeah, I think hao watu nimekuwa nikiwafuatilia sana. I love what they do, wanavovaa, wanavo match accessories. Yeah, so ni inspiration kubwa sana kwenye my fashion life.
Zanzibar wana msemo wao, wanasema kwamba mtu mwenye tarahambe, yani una tarahambe fulani hivi, haujapoa haujachacha. Tell us a bit kuhusiana na hilo. Kwa nini wewe watu wanahisi kwamba we haujachacha when it comes katika fashion?
Sijui lakini labda kwa sababu mimi always nikienda mahali ama nikiwa, yani mimi nikitaka kutokea mahali huwaga nahakikisha kwamba I have to bring it, unajua, one way or the other, kwa sababu you get only one chance, one second, ya lazima uonyeshe kwamba what you're all about.
Tell us your favorite color, rangi ambazo unazipenda na unahisi kwamba zikikosekana kwenye outfit yako unakuwa not comfortable.
Favorite colors zangu mimi labda niweze kusema inaweza kawa ni white. White is very very smart na ni clean, na red and black. Yeah.
Natamani kujua experience yako ya mara ya kwanza kuvaa kiatu kirefu ilikuwaje?
Ah, okay. Actually mimi kuvaa kiatu kirefu mara ya kwanza nilianza kuvaa kiatu cha mama yangu. Kwa hiyo unajua ile kama mlevi, lakini mimi sijateseka sana. Yeah, sijateseka sana labda kwa sababu jinsi nilivyo na I have the balance. Kwa hiyo nimeteseka mwanzoni kidogo, lakini sijateseka sana.
Yeah, ulishawahi kumiliki wigi lolote feki kwenye kabati yako?
Hapana.
Kabisa.
Hapana.
Zote ni OG.
Yeah.
Very comfortable.
Kabisa.
With the full confidence.
100%. Yeah. I don't play, man.
Okay.
I don't play.
Let's back kwenye muziki. Watoto wa kike ambao tunawatazamia sasa hivi wako wengi ambao wanafanya vizuri, lakini tunaona wanapambana sana kwenye masuala mazima ya kuvaa na kuonekana wako fresh. Tuambie kwa upande wako ni kitu gani ambacho hutamani kufikia huko? Let's say labda kubongeka ama kufanyaje? What are the thing ambayo wewe kwako unaiangalia kila siku unasema mimi sitaki kufika level hii?
Literally ukiwa tayari ni icon fulani kwenye industry, kama hata ni muziki ama ni nini, you have to make sure kwamba hata mwonekano wako uko namna fulani hivi, you need to be toned up. Mimi siku zote I make sure kwamba I'm toned up. Yani nikienda mahali fulani, yani, hey, okay.
Lazima uonekane.
Yeah, it has to. Yani lazima uwape ile wow factor, like wow, oh, okay. Hivo. So mimi waga na make sure kwamba I'm toned up always, yeah.
Tuje kwenye accessories, ni kitu gani ambacho huwa hakikosi kwenye mwili wako? Let's say kama ni saa, hereni, cheni. Ni kitu gani ambacho kikikosekana unasema ah, bora liende tu?
Accessories, mimi sio mtu wa accessories sana, lakini labda niseme this, mimi I always have this. Imani, this is lakini sana sana labda napenda kuweka pete, labda na cheni. Lakini mara nyingi mimi ni fan wa culture, vitu vya culture sana.
Ni style gani ya nguo ambayo huwezi kuivaa kabisa?
Sidhani, kwa sababu ukiwa tayari unaingia kwenye fashion, you have to be a daring person. You have to be a daring person. Lakini labda kuna limits tu fulani kwamba how far am I willing to go? Ni vitu gani naweza nikaonesha, vitu gani ambavyo siwezi kuonesha. Yeah, labda kuna hizo limitations, lakini kusema kwamba kuna nguo fulani labda siwezi kuvaa, labda bado, kwa sababu you gotta be a daring person.
Kuna kitu kimoja ambacho mimi nakipenda kutoka kwako, unaenda na ile reason ambayo wanasema show one body apart at a time.
Unaona kwenye fashion, lakini rules mojawapo kwa mtoto wa kike, unapotaka kuvaa nguo hakikisha unaonyesha sehemu moja ya mwili wako kwa muda husika. Let's say kama hivi wewe ambavyo umejikava huku juu vizuri, lakini huku chini kidogo ukatuonyesha. Sijui umeelewa. Napenda namna ambavyo unajaribu kwenda extra kwenye upande huo. I wanna know a bit kwa your side. Unadhani ni style gani ya nguo ambayo ulikuwa unasema, "Ah, this is not me," but sasa hivi uko very comfortable nayo kuivaa?
Sijui kama kuna nguo ambayo nilikuwa nafikiria hivyo kwa sababu I've always, yani mimi hata nyumbani I've always been just a daring person. Najua hata nyumbani, yani mama unakuta anashangaa umevaa sijui kitu gani, unavaa na mabuti nini, lakini kwa nini usivae kawaida? Yani mpaka kuna muda tulikuwa yani tunavutana, yani I'm like, "Mom, what's wrong? Mimi nimecover miguu yangu. I think I'm the most decent person kwenye crowd nzima." So and she's like, "No, you're just so extra." I'm like, "Mom, yeah, I was born like that."
And you like being extra. Okay, hivi kuna tofauti gani kati ya body spray na body splash?
Sijui tu Google. Sijui tu Google tu kwa kweli. Unajua mimi I'm not a person wa you splash sana, sijui spray. There's just this specific naniliu perfumes inaweza kama mbili hivi ambazo waga natumia. Kwa ndo hizo ndo waga always. Kwa hiyo mimi sipo sana kwenye kufuatilia. I don't, I'm very specific.
Not your thing.
Not my thing, lakini I'm very specific na vitu ambavyo nachagua, very specific.
Unamiliki kitu chochote fake?
No. Sasa mimi mwenyewe sio fake.
Kabisa. Okay.
Yeah.
Sasa kuna baadhi ya picha nitakuwa nakuonyesha alafu utaniambia a reason behind.
Shots fired. Okay.
Sarafina, ulishai kukutana na comment hii ambayo inasema wewe ni bonge moja la pisi, unavaa vizuri sana, lakini makeup zako sasa?
I saw that coming. Okay, so kwenye hilo swala I'm very sensitive kwenye hiyo, ndo maana I'm usually trying, kwa sababu na mi mwenyewe ibidi nijifunze kufanya makeup. Nikaa najifunza ili niweze kujua rangi yangu, foundation yangu iko ni namna gani na nini. Alafu nikienda hapa leo, labda nikienda La Vie, kesho nikienda labda sijui Smart Beauty, sijui wapi, I need to make sure kwamba naangalia wapi nikipaka makeup nakaa vizuri. So yani kuna muda I was in that process of exploring, unakuta sometimes they mess you up, unajua, lakini kuna sehemu nyingine unakuta wanakupatia. So it's just part of a process where I'm trying to figure out wapi ambako wananipatia zaidi, unajua, na kama hakuna basi nitajifunza mwenyewe na ninunue vitu vyangu.
Kwa unataka kusema mpaka sasa hivi bado hakuna sehemu ambayo inakupaka makeup vizuri?
Zipo, lakini now I'm growing, bro.
Au ni kwamba sisi hatuzioni hizo sehemu?
I'm discovering. Yeah.
Okay. So tutegemee chochote kwa sababu nataka nikuonyeshe hii video hapa. Ni moja kati ya video ambayo ni video mojawapo kati ya video nyingi zako ambazo nimeziona ambazo makeup zake kiukweli mtu unaweza ukaogopa ukasema Nsyuka karudi tena.
Najua. Okay. Yeah. Hicho kivideo ilikuwa ni muda, unajua, hata kabla sijaanza kufanya kabisa ile, sijaingia rasmi kwenye mziki huko nyuma, wakati nafanya Bongo Star Search. Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni kati ya hizo processes za kutaka kujua wapi nitapata.
Hii ni video ya muda mrefu ni kweli, lakini hata ukitazama video zako za sasa hivi ukiachana hii mpya ambayo umeitoa, zote makeup zako zinakuwaga na shida somewhere. Tatizo liko wapi hapa? Ni kwamba wewe mwenyewe hujui unamwambia makeup artist unataka kitu gani, ama ndio unataka kuonekana hivyo? What a reason behind?
Ukitoa hii the latest ama?
Yes.
Okay, so literally mimi napendaga kuwa on top of my stuff, unajua, when I have the finances to cover it, ama yani napenda kusimamia jambo langu, unaelewa. So hapo nyuma kwenye videos za nyuma mwanzoni wakati tunaanza, unajua, I didn't have that chance ya kuchagua makeup artist wa kwangu. Lakini this latest I was like, "No, you know what, nitalisimamia hili, nitaleta makeup artist wa kwangu ambaye amenifanyia vizuri." Obviously you can see anaitwa Tika. So this time naweza nikasema this time around I was on top of that. Yani sikutaka, kwa sababu niliangalia kabisa nikasema, "Okay, no, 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 this is nah."
Unadhani uko kwenye top of that ama ndio uko kwenye process ya kuwa kwenye top of that kwenye swala la makeup?
Nikisema I'm on top of that, maanake kwamba sasa nimelishikilia jambo langu, sasa nimelivalia, yani kwamba nalisimamia mwenyewe. So kama ni mtu wa makeup namchagua mimi mwenyewe.
Afu nikiwa ananifanyia, I'm like, "Oh, I think this is too much, no, punguza hivyo, vitu kama hivyo.
Kwa tutegemee mbeleni huko makeup yako itazidi kuwa bora zaidi kuliko sasa hivi, right?
Yeah, kwa sababu vile vile na mimi najifunza, kwa sababu obviously uko mbele mtu akiwa ananifanyia makeup ama akiwa ananipaka makeup, naweza kusema kwamba, "No, this is not my foundation. No, this is not my color. This is not my shade." Kwa hiyo yeah, yani unajua katika ukuaji ndo vitu kama hivyo unapitia, then you learn, alafu then when you make mistakes and then unafika mahali to perfection.
Okay.
Yeah.
Nataka nikuonyeshe hii picha nyingine pia uniambie sababu ilikuwa ni nini and all that.
Utaniua wewe. Aha. Kwamba hapo kuna shida gani?
Dhumuni la hii picha ilikuwa ni nini?
Dhumuni ni kupendeza. Kwani shida nini?
Wewe unaona ulipendeza?
Mi naona nipendeza, labda simu yako ina matatizo.
Mimi sijasema chochote, nimekuuliza tu unahisi ulipendeza.
Yeah, da.
Yeah, ni kweli ulipendeza. Nilikuwa tu nataka kujua sababu labda ya kuamua kuvaa hivi ilikuwa ni kitu gani.
Au sababu ya kuvaa hivyo. Literally afu siku hiyo nilikuwa nafanya photoshoot fulani hivi.
Usiniambie hivi vitu vya haraka haraka.
Yeah, actually, yani hivi literally black on black. Black is among my favorite colors. Alafu ni kitu ambacho hata kama ni haraka haraka sifikiri, yani navaa black, black, black afu naondoka. Hivyo. So siku hiyo I was just like, nikavaa tu a big t-shirt na nini, afu nikachukua, I was like, "This is a good combination." So I was like, "Yeah, why not? Let's go."
Okay. Na hii reason ilikuwa ni nini?
Hapo kwanza makeup yangu imekaa vizuri na nimejifanyia mwenyewe. Okay. Hii reason, literally hakuna reason sana, lakini mimi ni mtu ambaye napenda long coats, trench coats na nini. I think they look really dope and I was like, "Okay, why not?" Nikafanya hiyo combination. Actually, I dressed myself. Nikafanya hiyo combination and yeah, I think I look bomb.
Haukuhisi labda hizi nywele labda ungezibana hivi ili kuweza kuonekana more details za huku juu ingekuwa ni vizuri zaidi?
Details hata hakukuwa na details huko juu kwa sababu I wasn't really wearing anything. Ilikuwa tu ni nywele and nguo. Detail labda ilikuwa ni huo mkanda. Hamna hata cheni hapo. Kuna cheni? Hakuna. There's no. Kwa I was like a little bit plain. Like, the main thing nilikuwa najaribu ku express hapo ilikuwa ni that fashion ya the trench coat, the denim na yeah, I mean, that's it.
Upande wangu ukiniambia mimi nitaziba uso hivi alafu niangalie nguo na hisi ndo utakuwa yani hivi, are you getting it?
Yeah.
Unakuwa umependeza zaidi. Lakini nikiachia na hii, sijui unanielewa eh? Wenyewe wanakuambia small things matters wakati mwingine. Na cha kuongezea tu hapa nataka nikuonyeshe. Umeona hii nywele ilivyokuwa ndefu, imekuja mpaka huku kwenye mkono wa koti, which is wewe utaka kutuonyesha sisi nguo yako namna ambavyo umeivaa. Sijui umenielewa eh? Lakini hii nywele imeziba some details. Huenda labda ndani ya hii nywele ambapo pameziba hapa kulikuwa na kifungo kizuri kingeonekana, inge spice muonekano wako.
Hakuna kifungo bana. There's two sides, like this side and this side. This side is exactly the same as this side. Yeah.
Okay. Kwa next time unaweza kuvaa hivi na nywele hizi hizi ama unaweza kubadilisha nywele na ukavaa na cheni kidogo.
Next time labda naweza nika accessorize zaidi na labda nywele zikawa nyuma ama ikawa fupi zaidi ili kuweza kuonesha every detail. Yeah.
Kwa nini unapenda kupaka lipstick za namna hii?
Za namna gani?
Hizi ambazo zinakuwa ziko dark.
Ah, na red pia napaka. Red is my favorite color if it's bright.
Lakini hujanijibu.
Kwa sababu I don't know, napenda kuna specific colors.
Au ndo lipstick ambayo iko kwenye pochi mara nyingi, kwa hiyo inapotokea papa ya haraka haraka.
Alafu vile vile imepoa. Sometimes sipendi kushout sana.
Kwa ni ambayo iko kwenye pochi unatembea na muda mwingi.
Yeah. If you say so.
Okay.
Okay. Yeah.
Ni wakati wa Don't Do It. Yes, ni wakati wa Sarafina kutuambia ni kitu gani ambacho mtu hatakiwi kufanya when it comes katika fashion. So tell us, una warning gani ya kumpatia mtu?
Literally labda naweza nikasema tu you have to dress according to occasion na environment, unajua. Kwa hiyo kama ni mazingira fulani ama ni party ama ni vitu gani, yani you have to, yani lazima uhakikishe umeua katika hiyo sekta, unajua. Huwezi ukavaa kitu kinafanania kanisani ukaenda club.
Sijui club yani you just have to make sure kwamba una match vitu, kwamba make sure you do it at the right place na make sure vitu vina, yani they coordinate, unajua they coordinate. Ukiwa una yani like you're styling yourself ama you're being styled, make sure vitu vina coordinate.
Kuna hii shida, wadada wengi mawigi yao yananuka ubongo. Tell us a bit kuhusiana na hili. Ni kitu gani ambacho unatakiwa kufanya wao especially kwenye mawigi yao? How do you treat nywele zako hizo kuhakikisha kwamba zinakuwa hazinuki ubongo?
Si kuna, okay, for me labda naweza nikasema mimi nazipelekaga zikafanyiwe treatment kwenye different saloons, yeah. Ama na vile vile kuna products ambazo natumia kwa unafanya nywele iweze kulainika, iweze kanukia vizuri. Yeah, so yeah.
So unawashauri waende wakafanya hilo jambo,
Yeah, it's good. Ni vizuri. Yeah.
sio unakuwa piskali alafu nywele inanuka ubongo.
I say shots fired.
Ulikuwa wakati mzuri sana wa mimi na Sarafina kuweza kupiga story mbili tatu, especially kuhusiana na muonekano wake, na I hope utakubaliana na mimi ya kusema ya kwamba Sarafina ni moja kati ya female artist ambao wanavaa vizuri sana, yani wanavaa vizuri sana, na ukitaka kupata idea tofauti tofauti za kuvaa especially kwa mtoto wa kike, wewe unatembelea page yake ya Instagram na kuangalia amevaa nini, ili na wewe upate cha kuvaa na usije ukatia aibu mbele za watu na kuonekana kama vile msindikizaji mbele ya hadhira. Asante sana kwa time yako kwa kuweza kuangalia FashionFact. Asante kwa Alima Picha Picha kwa kuhakikisha kila kitu kinakuwa under control. Mimi na wewe tutakutana tena next time, same place and of course same time. Bye bye.